Afisa Mdhamini Afisi ya Rais Ikulu Shuwekha Abdallah Omar ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa kuchagua viongozi mbalimbali wa ngazi za wilaya huko Jamhuri Hall Wete.
Tuhakikishe kwamba viongozi ambao tunawachagua siku ya leo ni wanaojitambua. Tuelewe kwamba tuweke viongozi wanaojitambua na viongozi wenye uwezo wa kusukuma mbele gurudumu la maendeleo katika kuwatumikia wananchi. Tusichague kiongozi bora, tusichague kiongozi tukasema tu kwamba tuchague viongozi bora na sio bora viongozi. Kiongozi ambaye yuko tayari kujituma kwa moyo wake wote kuwashughulikia wale wenzake. Tuchague kiongozi ambaye ana maslahi mapana ya kuitumikia jumuiya yetu ya UVCCM pamoja na jumuiya nyingine kuweza kutusaidia katika maendeleo yetu.
Kwa upande wake, mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa Ramadhani Shaibu Juma amewahimiza vijana kuisoma siasa ili waweze kuwa viongozi bora wenye kujiamini katika harakati zao.
Wazee wenu tulikuwa tunakwenda kwenye vyuo vya chama vya aina mbalimbali kwa kujielimisha siasa, na hatimaye wengine Mungu akatujalia tukapata hata fursa kwa walimu wa kufundisha siasa katika maeneo mbalimbali ndani ya chama, ndani ya serikali na kadhalika. Kwa hivyo na nyinyi jitahidini sana vijana wetu, muisome siasa, muisome siasa, mkisaidie chama chenu, muisaidie jumuiya yenu.
Akizungumza baada ya zoezi la uchaguzi, mgombea aliyepata nafasi ya mwenyekiti wa UVCCM wilaya Wete, Sada Saleh Ali, ameahidi kutoa ushirikiano katika chama ili kufikia malengo ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Vijana nimewaaminisha na kuwahakikishia kwamba nitakuwa nao bega kwa bega katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mwaka huu wa 2022 hadi 2027. Lakini tutaibua miradi ya kimaendeleo, miradi mbalimbali na kutafuta fursa.
Nikiripoti ni mimi Asha Salim.